Na najiprepare nayo. So I want to do with the passion so that watu wengi ambao wako na ulemavu waweze kujua pia wanaweza kufanya michezo yoyote. Ulemavu hakuna kitu namaanisha, ile kitu nafasi ni moyo ujipe.
Safari aliumwa na nyoka mnamo mwaka 1998 ikabidi akatwe mguu wake mmoja. Ingawa safari yake haijakuwa bahari shwari, Safari anapania kuipeperusha bendera ya Kenya katika mashindano mbalimbali ulimwenguni siku zijazo. Abula Ahmed, KTN Michezo. Na mtazamaji, ni safari yake Safari ambayo bila shaka haijakuwa bahari shwari. Tunaye hapa kwenye studioni kabla ya kuzungumza mengi, Daniel Safari Katheku, karibu kwenye Zilizala kwa mara nyingine tena. Kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukavutiwa na mchezo wa high jump, hasa wewe ikizingatiwa kwa hali yako ulio hivi sasa?
Actually, mwaka wa 2015 hivi nilikuwa nasomea katika shule za watu ambao kwa sawa. Nilikuwa naenda shule ambapo hakuna mtu nilikuwa natembea, ni kama niko peke yangu, hakuna mtu alikuwa ananiangalia. Aisi, nilikuwa tu niko peke yangu kwa shule, watu wakienda break niko peke yangu. So nilikuwa pale hivi nilikuwa wanaanza kuruka mwaka 2015. Mimi nikaanza kuruka tu polepole, kutoka pale ndio nikaanza kushinda watu kwa miguu miwili, na kutoka pale sasa nikaenda mpaka provincial, na ndipo sasa nikakuja katika qualify yenye ilikuwa 2006 yenye watu walikuwa enda Olympics huko Netherlands. Na kutoka hapo sasa nikaanza kujua niko na talent, na watu pia wakaanza kuniheshimu kwa ile kitu nilikuwa nafanya. So penye watu walianza kuni appreciate pia nikajipa hiyo moyo na kusema ninaweza.
Naam.
Yeah.
Na mbali na Kenya, umeniambia kuwa umewahi shiriki Korea Kusini. Ni michezo gani ambayo ulishiriki Korea Kusini?
Korea Kusini nilikuwa nimeenda kufanya mchezo wa barafu, ski, alpine ski. So nilienda huko kujifunza mara ya kwanza, siku mbili tatu hivi mimi nikaanza kuteleza vizuri kuliko wale wengine tu, tulikuwa over 145 countries, ambapo mimi nilikaanza kujua vizuri na Korea ni watu wa Korea wakaona ambapo niko na talent na wakasema ambapo nitakuwa nakuja kila mwaka. Kutoka mwaka 12 mpaka mwaka jana nimekuwa nikienda na nimekuwa nikijikakamua pia ndio niweze kuwakilisha nchi yetu, but shida zimekuwa mingi.
Naam. Na pia kuna timu ambazo zimetua mara kwa mara ili kuweza kuiwakilisha Kenya katika mashindano mbalimbali. Umefanikiwa pengine kuungana na timu kama hizo, timu yote hata kama ni hapa Afrika ama hapa Kenya, katika michezo ambayo inajumuisha Wakenya wote walemavu?
Ya, nimecheza mchezo wa beauty football kutoka mwaka wa 2011 na nikafanikiwa kucheza World Cup huko Mexico. Niliibuka kuwa mchezaji bora wa kushuti, niliibuka mchezaji bora mwaka 2015 huko Sinaloa, ambapo pia hapo nimechezea Turkey, nimechezea Ankara, nimechezea Istanbul, nimechezea Gaziantep. So nimecheza miaka mbili. Nimekuja huko mwaka ingine imepita, kwa sababu niweze kuinua bendera yetu kwa sababu ya barafu, kwa sababu hakuna mchezo mwingine katika Afrika ucheze mchezo wa barafu.
Naam.
So mimi ikanitia fora.
Naam.
Yeah.
Umevutia Joseph Musonika ambaye anafahamika sana miongoni mwa wakufunzi ambao tajriba yao ni ya hali ya juu. Kitu gani ambacho kilimfanya mpaka akaja akasema anataka kukuinua mchezo wako wa high jump?
Wakati kulikuwa na London qualifying, alikuwa hapo kama official wa AK, na jinsi nilikuwa nikiruka alifutua sana, na kutoka hapo sasa nika qualify, nikaruka 1.45 nika qualify, na akaniambia niko na talent na angetaka kunipatia mafunzo zaidi juu, kwa sababu nilikuwa naruka na ile ya kitambo ile.
Naam.
Akaniambia naweza ruka international ile ya nyuma, na ndipo after hiyo siku tu nikaanza kujua. Hata kwa sasa nafanya mazoezi huko Kasarani na hao wachezaji wengine huko.
Naam.
Yeah.
Na bila shaka ni kisa cha Daniel Safari ambaye anakuonesha licha ya ulemavu alionao, kwa ulemavu si upungufu kwa binadamu. Unaweza ukafikia malengo yako hata ukiwa pengine hauna mguu ama hauna miguu ama pia hauna mikono, unaweza fikia malengo yako katika maisha. Ni mwanamichezo ambaye bila shaka amejaribu michezo kadhaa, si mmoja wala si miwili, ili kuweza Endelea ama kuendeleza talanta yake katika michezo. Alinipigia simu, manake alinipigia akaniambia kuhusiana na hali alionayo, amealikwa ili kwenda kushiriki michezo katika nchi ya Marekani kuweza kuiwakilisha Kenya, lakini kwa bahati mbaya ni kuwa hana ufadhili. Nikamwambia siwezi kusaidia, lakini naweza kuleta kwa studio ili uweze, manake wapo wafadhili wengi ambao wanaweza kumsaidia na afikie malengo yake bila shaka. Na mtazamaji, napumzika kidogo, lakini tutarejea baada ya muda usio kwa muda na taarifa zaidi katika Zilizala Viwanjani na pia mahojiano na Safari. Usicheze mbali.